الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا يا ليتنا سرنا على نهجكم فنفوز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ikhwa al-aizza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, tunaendelea tukiwa katika msimu huu wa kumkumbuka Bibi Zainab na maukib ya Ahli Baiti Rasulillah. Na kama tulivyozungumza toka mwanzo ni kwamba huu ni msafara ambao unaosimika na kukamilisha mapinduzi haya ya Mwenyezi Mungu, mapinduzi haya ya Bwana Mtume, mapinduzi haya aliyoyasimamisha Imamu Hussein ndani ya Karbala kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Na kama asingelisimama Imamu Hussein, na kama asingelisimama Bibi Zainab salamullahi alaiha na wanawake watukufu wa nyumba hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo Uislamu usingekuwepo, au tungelikuwa na Uislamu ni Uislamu tofauti, Uislamu mseto ambao unaona kabisa unazungumza Uislamu lakini unasimamisha utaghuti na ukafiri. Ni nani anaweza kajifikiria kwamba mwaka wa 50 au miaka 50 baada ya Bwana Mtume khalifa wa Waislamu ni mtu kama Yazid bin Muawiya, mtu ambaye kila sifa za uovu, kila sifa za utaghuti zimekamilika ndani ya shakhsia yake? Ndiye khalifa wa Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi, ndiye khalifa wa Bwana Mtume. Ni aibu iliyoje kwa umma wa Kiislamu na kwa walimwengu. Ni huyu mwanamke Bibi Zainab salamullahi alaiha ndiye anayesimama kukamilisha mapambano haya baina alhaqi wal batil. Na kama sio yeye, leo tusingekuwepo hapa tunazungumza habari hizi. Hii kama tulivyoanza, lengo ni kuonyesha ule umuhimu wa mwanamke ndani ya jamii yoyote, na tumeendelea kusema kama mwanamke akiachwa nyuma, Lazima ile jamii itaharibikiwa, haiwezi kwenda mbele. Lazima mwanamke asimame nafasi yake. Mwanamke au ni mwanamke ambaye amelelewa ndani ya tauhid, ndani ya ilmu, ndani ya maarifa, ili aweze kuleta mageuzi sahihi ndani ya jamii. Na tukasema kwamba swala muhimu tunayazungumza haya, ndugu zangu, ni kwamba tubadilike. Sisi ni Waswahili, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna mila, kuna tabia ambazo zimejijenga zikawa kama ni dini. Na mojawapo ni kule kusema mimi mwanamume basi ni mwanamume. Kuna mila zingine za Kiafrika, ngoja nitawaambia, wanamwangalia mwanamke kama vile kitu na sio mtu. Yako makabila mathalan ya Kibantu, maeneo ya Kongo mathalan, mwanamke anakuambia mwanamke sisi tunamuita kintu na sio muntu. Maana ni kitu na sio mtu. Kwa maana nanunua, naweka nyumbani, nampelekesha mie. Na tumesema mfumo huu ni kinyume na mafunzo ya Qur'ani, ni kinyume na mafunzo ya ubinadamu. Lazima tubadilike. Mwanamke tumpe heshima yake, mwanamke tumpe ule utukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa unamuona mwanamke ni kitu au ni milki yako, ni dharau iliyoje! Maanake ule utu wake wote umeisha kuvunja, huoni kwamba ana thamani yoyote ile. Ndio mwanzo wa kumkandamiza na kumwambia nafasi yako ni hii, nafasi iliyokuwa duni hapa, basi una kingine cha kufanya wewe. Sivyo? Tunaona namna gani tulivyozungumza mama yetu Bibi Hajara, mfano kwa walimwengu, mwanamke aliyekamilika, mwanamke aliyekuwa katika daraja ya juu ya maarifa ya Mwenyezi Mungu, nubuwa wal maad, mwanamke ambaye ameleta, kama tunavyosema, ni mfano kwa ajili ya walimwengu wote tunapokwenda katika hija. Tumeona habari za Bibi Asiya binti Muzahim na pia Bibi Maryam salamullahi alaiha. Ile ile aya ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya suratu Ali Imran aya 42, anasema wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, kwamba aya hii inamzungumzia pia mwanamke mwingine ambaye ni mtakatifu na ni mtukufu ndani ya historia ya mwanadamu, mwanamke ambaye aliyeleta mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa ndani ya historia ya mwanadamu. Mwanamke yupi huyu? Nani? Basi angalia kwamba hatumjui. Tunarudia kusema mwanamke ambaye ametakasika, ametakaswa na Mwenyezi Mungu, mwanamke aliyejaa tauhidi, maarifa ya Mwenyezi Mungu, mwanamke ambaye hakuabudu masanamu, alitakaswa na Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyu tahira mutahhara, ambaye alibadilisha historia ya wanadamu. Ni mwanamke gani huyu? Man hiya? Hiya zawj Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Khadija bint Khuwailid. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama alivyosema Bwana Mtume kwamba katika wanawake waliokamilika wanne, sio? Akamzungumzia Asiya binti Muzahim, Maryam binti Imran, akamzungumzia mkewe Khadija binti Khuwailid na binti yake Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika aya hii tunaisoma hapa kuhusu Maryam, bila shaka na yeye Nani Khadija binti Khuwailid anaingia ndani ya aya hii, kwa maana ya Maryamu. Pale pale wewe pia weka pale pale ya Khadija. Huyu ni mwanamke ambaye alikamilika, aliotoharishwa na Mwenyezi Mungu zama zake. Na huyu ni Khadija ambaye aliyekamilika akatoharishwa akawa ni mbora katika zama zake kuliko wanawake wengine zama zake. Hii Khadija anakuja ndani ya aya hii. Na huu ndio usomaji mzuri wa Qur'ani. Unaona watu wengine wanakuambia, huyu Khadija mnamzungumza, mbona hajatajwa ndani ya Qur'ani? Kwani ulitaka kila kitu kitajwe kwa majina ndani ya Qur'ani? Sio kitabu cha namna hiyo. Hapa tunazungumzia formula. Watu ambao wanaokwenda kiilmu, kitaalamu hawana haja ya kuzungumza mengi. Anaweka formula pale, ni wewe tu uanze kufanya tatbik kwamba haya yote yanaingia katika mstari huu, haya yote yako classified katika mrengo huu, basi imetosha. Jambo moja lina classify hawa wote, hawa wote wanaingia katika mstari huu huu. Haina haja ya kwanza kumtaja fulani na fulani na fulani, ya nini? Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanatafsiri wakubwa kama vile Al-Qurtubi, At-Tabrasi, Ibn Kathir, Al-Alusi katika tafsiri yake pia Al-Baghdadi, wote wanasema ya kwamba aya hii pia inamhusu Bibi Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba alikuwa ni mbora wa zama zake kama vile Bibi Maryam alikuwa ni mbora zama zake. Baba, angalieni hapa naposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, wastafaki ala nisa'il alamin, isieleweke kwamba ni katika zama zote. Katika zile zama za Bibi Maryam, yeye ndiye alikuwa mwanamke bora kuliko wanawake wa dunia nzima. Na hapa tunazungumza ni Bibi Khadija, na ndio anakuja Bibi Fatima salamullahi alaiha kuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote minal awwalina ila al-akhirin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii na tafsiri tulizopewa ni kwamba Bibi Khadija ni mwanamke aliyekuwa na ukamilifu, ni mwanamke alikuwa na utakasifu, ametakaswa na Mwenyezi Mungu, ni mwanamke alikuwa ni bora katika zama zake. Sasa haya maneno tunapoyazungumza lazima yawe na masadiki, yawe na uhakika katika maisha ya mwanamke huyu, maana tuyaone. Unajua uongo huwa unaposema kitu fulani ni kizuri, lakini ukija ukiangalia mbona ule uzuri hatuuoni sasa. Sasa hapa kuna uongo hapa. Unafahamu? Sasa fulani ana ilmu nyingi sana, alikuwa na ilmu, lakini tukiangalia hata kitabu kimoja kuandika, mbona haviendani hapa? Unaona kuna tanakudh. Kwa lazima tunaposema sifa fulani tuone ukweli katika matendo. So, ukiangalia katika sira ya Bibi Khadija salamullahi alaiha utaona maajabu, na haya yanayozungumzwa utayaona vizuri. Mmojawapo ya kwamba Bibi Khadija salamullahi alaiha ni mwanamke ambaye alikuwa na maarifa ya Mwenyezi Mungu sahihi. Ni mwanamke hakuabudia masanamu wala hakuguswa na uchafu uliokuwa umezagaa ndani ya mujtama ya Makuraish. Na napenda tu niwafahamisha kwamba katika Maka ile isije kaeleweka kwamba kila mtu alikuwa ni mushriki. Hapana, kwa sababu ndani ya Maka toka enzi na enzi Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliasisi dini ya tauhid, dini ya Mwenyezi Mungu. Vile vile mwanae Nabiullah Ismail akafuata dini ile ile ya baba yake, na yeye ni mtume pia. Kwa hivyo ule Uislamu, na mara nyingi tunagombana na watu, Uislamu haukuanza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu ni mfumo, Uislamu Ndiyo mfumo pekee wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanadamu, minal awwalina ila al-akhirin. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu dini zaidi ya Uislamu, kwa maana kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu pekee na kufuata nidhamu na taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu ndani ya uumbaji. Ndugu zangu, takwa sio kwa maana unaswali sana ndio tuseme una takwa, unafunga sana takwa. Okay, ni katika takwa. Lakini tunaposema takwa ieleweke kwamba kule kutii na kufuata taratibu na kufuata nidhamu na sheria zilizokuwemo ndani ya ule uumbaji wote wa Mwenyezi Mungu, hadha huwa takwa. Kwa hivyo hakuna mahala ambapo hapahitajiki takwa, kwa sababu katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mahala pote ni sheria, ni nidhamu, na aliyeweka sheria na nidhamu hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Ndio takwambia kulu washrabu, kula na kunywa, tena tunaambiwa ndio, wala tusrifu, wala usifanye israfu. Sasa ile israfu ni kutoka katika ile, yani ile nidhamu na zile sheria sahihi za Mwenyezi Mungu, unaanza kutoka, unakula kula kwa kiwango kinachohitajika, unakunywa kwa kile kiwango kinachohitajika, hapana kuzidi zaidi ya hapo. Ukizidi utaleta vurugu, utajiumiza. So Mwenyezi Mungu ana mipango, ana nidhamu madhubuti katika kila kitu cha maisha ya mwanadamu. Kwa ule mfumo unaotuongoza katika maisha yetu tunasema ni Uislamu. Inna dina indallah al-Islam. Hakuna Ukristo, hakuna Ubudha, hakuna nini. La, tunauliza huu mfumo ndio ule mfumo ambao unatuelekeza kufuata na zile sheria za Mwenyezi Mungu. Kama ni huo basi, lakini kama sio hivyo sivyo. Na wewe ukisema ni Muislamu, je, unafuata zile taratibu na nidhamu? Je, umejisalimisha? Kama haujajisalimisha, hapana kujigambagamba na Uislamu. Mimi ni Muislamu naingia peponi. Anaingia peponi ni yule aliyejisalimisha, sio aliyeandikwa mimi ni Muislamu nafuata dini ya Kiislamu hapa. It's not a matter of branding. Ila alladhina amanu wa amilu salihat. Ndio tunasema jamani, kujigamba kwa Uislamu itusaidie. Tusiwe kama vile Mayahudi ambao walikwenda wakaanza kujigamba, we are the children, we are the chosen people of God. Baba, chosen people of God, mnafanya vitu gani nyie? Akaja Nabiullah Isa kuvunja maneno haya, na ikaja Qur'ani kuvunja maneno haya. Nabiullah Isa akawauliza akawaambia, je, nyinyi mnasema ni watoto wa Ibrahim, sio? Je, mnafanya ya Ibrahimu? Huyu ni Nabiullah Isa alayhi salam. Nyinyi mnasema ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Je, sio Mwenyezi Mungu amenituma mimi kwenu na nyinyi mnayajua? Je, mnanifuata mimi au mnanipinga mimi? Ikiwa nyinyi mnanipinga mimi, basi nyinyi mnafuata baba yenu, na baba yenu sio Mwenyezi Mungu tena. Baba yenu ni yule muongo na yule muuaji ambaye ni shaitan. Antum abna'u shaitan walastum abna Allah kama tazamun. Madai hayasaidii ndugu zangu. Tunatakiwa tujipambe na ule Uislamu, tujipambe na takwa, tumuogope Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu katika uumbaji tuziheshimu. Kwa huyu ni Bibi Khadija salamullahi alaiha. Ule Uislamu ulikuwepo ndani ya Maka toka enzi za Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail, ukateremka mpaka ukafika kwa Quraish, mpaka kwa mababu zake Bwana Mtume walikuwepo Waislamu ala millati Ibrahim, millatu Ibrahim. Uislamu alowasisi Nabiullah Ibrahim ndani ya Maka. Kwa hivyo walikuwepo watu wachache Na miongoni mwao hao ni nani? Ni huyu Bibi Khadija binti Khuwailid, mwanamke aliyekamilika. Katika dalili zinazotuonyesha ni kwamba mwanamke huyu hakukubali kuolewa na mwanamume yoyote, alikataa. Walikuja watu watukufu, watu wenye pesa kutaka kumuoa, kumchumbia, anakataa mwanamke huyu kwa sababu alikuwa anajua na anamtafuta nani. Ni mwanamke alikuwa na ilmu na maarifa, alikuwa ni mwanamke mwenye daraja ya juu, anajua kuna mtume atakayekuja na yule ndiye anayemtafuta. Na pale alipojua habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bibi Khadija mara moja alifanya tahqiq, je, ni yeye? Na alipopata zile alama kwamba huyu ndiye, basi hakuchelewa tena. Alimtuma Bibi Nafisa katika wafanyakazi wake, na akamtumia taban. Kabla ya hapo Maisara alikwenda na Bwana Mtume katika safari yake kule Sham, akamletea habari mzuri kwamba tumeona alama kadha wa kadha, akawa na tahqiq kwamba ni yeye. Mara moja akapeleka habari kwa njia ya Bibi Nafisa kwamba ya Rasulullah, mimi nataka unioe. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwanamke ambaye aliyepevuka, mwanamke aliyekuwa na maarifa, alifanya kwanza study kuhakikisha kwamba ni yeye au sio yeye, mpaka pale alipopata ile ithbati ya kila kitu, akawa na yakini mwanamke huyu dalili zote anazo, akajua huyu ndiye yule ar-rasulul maw'ud, yule mtume aliyetabiriwa ndiye huyu, na huyu ndiye nataka nioe mimi, sina mwingine ambaye naweza akanioa mimi. Namna mwanamke yule aliyokuwa na daraja ya hali ya juu. Na ndio Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali akamwoa Bibi Khadija. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mengi tunaweza tukayazungumza na tuwezi tukayamaliza kuhusu Bibi Khadija, ni bahari hii. Lakini moja katika utukufu ambao Mwenyezi Mungu alimtukuza mwanamke, ajib gharibu wallah. Angalia kwamba Qur'ani inathibitisha ya kwamba Uislamu ulisimamishwa na Khadija. Ndio tunasema mwanamke aliyeleta mabadiliko makubwa ndani ya historia ya mwanadamu, mwanamke. She changed the history of mankind. Vipi? Mwenyezi Mungu anasema katika Wadhuha, surati Dhuha, alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Taban ulikuwa ni yatima, Mwenyezi Mungu akakupa wa kukulea kuanzia Abdul Muttalib, Abu Talib, mama yako, kwa maana Fatima binti Asad, mama yake Saidina Ali, akakulea kama zaidi ya wanawe, akakupenda, akakutukuza mpaka anapokufa Fatima binti Asad, Bwana Mtume anasema al-yauma matat ummi. Anaingia ndani ya kaburi ya mama huyu, analala mle ndani, anamtukuza mama huyu, anakumbuka, anabariki kaburi la mama huyu, mama yake aliyemlea huyu. Lakini hapa kuna mwanamke anayezungumzwa hapa kwamba wawajadaka ailan faaghna, ulikuwa hauna pesa, huna mali, na kazi hii yahitaji mali, yahitaji pesa. Pesa zatoka wapi? Pesa zipo, zimeandaliwa za nani? Za Bibi Khadija salamullahi alayha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Taban ni huyu mwanamke alikuwa anamiliki Ule utajiri wa Maka. Ni yeye ndo alikuwa anamiliki ile biashara ya misafara kwenda Syria na kwenda Yaman, Shitai wa Saif. Mwanamke huyu anamiliki ile misafara, alikuwa ndio mwenye, manake unasema watu wanaofanya kazi pale wanamfanyia kazi kwa njia mbalimbali za mudharaba na kadhalika. Watu wapewa mitaji, wenda wapeleka mali ya Bibi Khadija, waja wachukua faida zao, wagawana namna hii. Mwanamke aliyewawezesha wengi katika biashara. Achilia mbali haya mambo, ndio tunasema wallahi Waislamu tujifunze mengi. Tunapokuwa sisi tunamiliki, tujaribu kuwaendeleza wenzetu. Lazima iwe ni policy. Tunapomiliki, tunapokuwa na pesa, lazima tuwe na siasa ya kuendelezana. Mpendelee mwenzako kama vile unavyojipendelea nafsi yako. Kuna tofauti ya watu ambao wakiwa na pesa, wakiwa na uwezo, wanafikiria binafsi, yani kukusanya kukusanya mpaka wapi unakwenda. Kadri tunavyogawana, kadri tunavyozidi kupeana, ndio tunavyozidi kuwa na nguvu na uwezo. Hii ndio ilikuwa siasa ya watu hawa wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio aliokuwa Bibi Khadija, akiwapa watu pesa, wanamfanyia kazi, wanafanya mudharaba. Mimi natoa pesa, wewe toa nguvu zako, nenda kafanya biashara, njoo tutagawana faida. Unamwezesha mtu, unamwezesha, unamwezesha yule, unamwezesha yule, tunawezeshana, tunajikuta ni jamii ya watu ambao sote tumepanda, tunashikana mikono. Ndugu zangu, mwambie mwenzio tushikane mikono bwana. Mwambie mwenzako, mbona umenyamaza? Tunahitaji kushikana mikono, tunasimamishana, na sio mpaka watu waje wakuone. It must be a policy in a community. Al-Imam Ali Zainul Abidin salamullahi alayhi, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa akiwanunua watumwa. Akisha kuwanunua watumwa, anawapa akida, anawapa mafunzo, anawapa ujuzi, anawapa mitazamo sahihi. Sababu tunasema tunaposema tushikamane mikono tuwezeshane, basi na wewe ukubali kusimama, sio akikupa na wewe unakwenda kuvuruga. Unasimama, unakuwa na msimamo, lazima nisimame, nimesaidiwa, lazima nijisaidie na nisaidie wengine namna hii. Kwa hivyo hawa wakisha kuwa wamepevuka mwaka mmoja, wamekuwa na ilmu, wamekuwa na maarifa, Al-Imam Sajjad salamullahi alayhi anawawezesha kifedha, nenda kafanye biashara, usimame. Hapana kumtegemea mtu. Tunahitaji kusimamisha uchumi, tunahitaji kuwa na uwezo wa kiuchumi, not otherwise. Umaskini hauhitajiki ndani ya jamii. Umaskini ni ukoma ndani ya jamii. Umaskini ni laana, ndugu zangu. Asije akakudanganya mtu kwamba Mwenyezi Mungu anampenda maskini. Anampenda maskini, maskini unapendwa wewe, unapendwa vipi yani? Unapendwa vipi na Mwenyezi Mungu wewe maskini? Hiya laana. Huyo mtoto utampelekaje shule? Utakulaje? Utakula mlo unaokamilika vipi we? Utaishi vipi? Penye umaskini pana ugonjwa, penye umaskini, penye ufukara pana nini? Pana ujinga. Ni vitu vitatu vinakwenda pamoja. Hapana kumtakia ndugu yako umaskini. Unapomuona mwenzako yuko ndani ya umaskini, angalia kwamba jambo hili lazima liondoshwe, lazima litoke, hatulihitaji ndani ya jamii yetu. Huyu ndio Bibi Khadija salamullahi alaiha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mali hii ya Bibi Khadija ilifanya nini ndugu zangu? Ilikuwa ndiyo ngome ya msingi iliyosimamisha Uislamu. Mali yote hii alitangaza ni mali ya Mtume. Ya Rasulallah, mali ni yako.
Itumie. After all ni mtume. Na kweli ukiangalia toka mwanzo ni mali ya Bibi Khadija ndio iliyofanya maajabu. Waislamu wa mwanzo wamefanya hijra kwenda Ethiopia. Nani ambaye anayefanya tamwil, anawapa pesa, finance ni nani? Ni Bibi Khadija, ni mali ya Bibi Khadija. Ukiendelea, yani harakati zote za Kiislamu zimefanywa na nani? Ni mwanamke huyu ndio ameleta mabadiliko haya makubwa. Huu Uislamu tuliokuwa nao leo tunajivunia, lazima tumkumbuke mama yetu Bibi Khadija salamullahi alayhi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa alikuwa yeye ni mlinzi wa Bwana Mtume na alikuwa ni mlinzi na mlezi wa Waislamu katika zile zama. Yako mengi tutayazungumza zaidi kuhusu Bibi Khadija salamullahi alaiha, na ndipo hapa tunamuona binti yake huyu Hafidatu Khadija ambaye ni nani? Bibi Zainab salamullahi alaiha. Bibi kule aliasisi, kulea, kusimamisha, kupigania Uislamu kwa mali yake yote, mpaka Bibi Khadija anakufa mali yake imekwisha kwa sababu ya kupigania Uislamu. Siku anafariki, ule mwaka anaofariki Bibi Khadija na ami yake Bwana Mtume Abu Talib, inaitwa ni Amul Huzn, ni mwaka wa huzuni, kwa maana wale walinzi wa Uislamu wameondoka. Amul Huzn ni huyu huyu Bibi Zainab salamullahi alaiha anasimama kuhakikisha kwamba ule Uislamu hauanguki na hakuna mtu wa kuharibu Uislamu. Uislamu lazima utasimama. Mwanamke huyu kama tulivyosema, Ummul Masaib, mama ambaye aliyebeba misiba ambayo mbingu na ardhi zinashindwa kubeba. Milima ikiwekewa misiba hii inapukutika, ndugu zangu. Mwanamke amebeba misiba hii. Wanatuambia wanasira kwamba wakati Bibi Zainab salamullahi alaiha anatoka ndani ya Karbala, wanaondoka, ilikuwa ni tarehe ya 12 mchana mwezi huu, mwezi wa Muharram. Bibi Zainab salamullahi alaiha anaaga maiti ya ndugu yake Alimamu al-Hussein, na huku akisema wa Muhammada salla alayka maliku samaa hadha Husainu bil'ara murammalun biddima muqatta'ul a'dha. Huyu mwanao mjukuu wako Imamu al-Hussein salamullahi alayhi ameanguka juu ya ardhi ya Karbala. Taban, wewe ambaye malaika wa mbingu na ardhi wanakutakia rehma na amani, huyu Husaini mjukuu wako yuko juu ya mchanga wa Karbala hapa, amekatwa katwa viungo vyake maskini. Analia Bibi Zainab salamullah, anamuaga, anasema wa ila Muhammadin al-Mustafa wa ila Aliyin al-Murtadha wa ila Fatima az-Zahra. Anawataja wote hawa, anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Muhammada hadha Husainun bil ara, huyu Husaini yuko juu ya ardhi ya Karbala, wamemwacha bila kumkafini wala bila kumuosha. Msafara huu uliondoka pale Karbala unaelekea Al-Kufa. Ndugu zangu, wajukuu hawa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanapandishwa juu ya ngamia bila kuwepo matandiko. Maka ile dharau, ile udhalilishaji. Fikiria wanawake wanapanda juu ya ngamia, kisha kawaida wanapopandishwa wanawake juu ya ngamia panawekwa kama vile manake viziwizi, manake kama vile unawekwa ndani ya gari ambayo imefunikwa namna hii. Hawa waliwekwa juu ya ngamia bila kuwepo hata viziwizi wala pazia. Kwa hivyo wakipita barabarani watu wako wanawatazama, wanawaangalia kama vile watumwa vijakazi waliochukuliwa wasiokuwa Waislamu. Hivi ndivyo waliwapeleka kutoka Karbala, wanawapeleka mpaka Al-Kufa.
Wanaingia ndani ya mji wa Al-Kufa, watu wamekwisha pigiwa manake kelele kule, wanaambiwa wale waovu wapingaji wa manake khalifa wa Mtume wanaletwa, watu wamekuja barabarani, wanakuja kuangalia hawa wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu fikiria hali ya wanawake hawa ilikuwa namna gani, wanaingizwa ndani ya ule mji wa Al-Kufa ambao alikuwa zamani Imam Ali ni khalifa ndani ya mji ule. Leo wanaingizwa, leo ni watumwa, ni vijakazi, wanavutwa, wamefungwa makamba namna hii. Fikiria hali hii ya udhalilishaji dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inafika mahala watu wawaonea huruma watu hawa namna walivyokuwa, wachukua tende wako wanawatupia watoto wale maskini ya Mungu. Dhuriyatu Rasulillah wanafanyiwa namna hii. Alafu wewe ni Muislamu, mambo kama haya unawezaje kuyasahau au ukayasahaulisha? Kwa nini hutaki kuyazungumza? Na wakiyazungumza wewe unasema kwamba hii ni nini mnafanya namna hii? Tuzungumze nini ndugu zangu Waislamu? Tukumbushane nini, namna gani dhulma ilivyokuwa? Ni miaka 50 tu anafanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu sikilizeni, kichwa cha Imamu al-Hussein, kichwa cha Imamu al-Hussein, ndugu zangu, wale ambao wanaojua maana ya genetics, vinasaba, mtu anarithi kwa babake na mama yake. Yaani Imamu al-Hussein amerithi kutoka kwa nani? Kwa Bibi Fatima. Amerithi kutoka kwa nani? Kwa Imam Ali. Imam Ali na Bwana Mtume ni ndugu, hawa ni cousins. It means hawa watoto walikuwa wanamshabihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Karbala tunaambiwa ya kwamba Aliul Akbar alipobarizi, Imamu al-Hussein anasema, ya Rabbi, shuhudia ya kwamba amebarizi mtu ambaye anamshabihi Bwana Mtume khalqan wa khuluqan wa mantiqan, anamshabihi Mtume kimaumbile, kitabia. Akizungumza utafikiri anazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa mantiqan. Hivi ndivyo walivyokuwa watu hawa. Hii ni damu ya Bwana Mtume. Kinaletwa kichwa hiki cha Imamu al-Hussein, ndugu zangu, na hawa watu wa nyumba ya Bwana Mtume wako pale, kinawekwa mbele ya huyu mal'un Ubaidullah bin Ziyad laanatullahi alayhi. Anakitazama, yuko anacheka, na huku ana kadhib, ana kijifimbo, yuko anakipekecha pekecha namna hii kichwa cha Imamu al-Hussein. Watu wanatazama hivi. Yupo Zaid bin Arqam, yuko pale katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mzee zama zile, anamwambia ondosha kijiti hicho kwenye midomo ya huyo ya Imamu al-Hussein. Mimi nilimshuhudia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mara ngapi akiibusu midomo ya Imamu al-Hussein, ndugu zangu Waislamu. Ni mara ngapi nilimuona Bwana Mtume akiibusu midomo ya Imamu al-Hussein, hiyo midomo leo miaka 50. Maluuni kama hawa ndio wanasema ndio viongozi, ndio makhalifa wa Bwana Mtume, wako wanachezea mukaddasat. Anachukua kabisa kifimbo, yuko anachezea eti hivi, hii ndio midomo alikuwa akibusu Mtume. Waislamu wamejaa ndani ya msikiti namna hii. Hali ya Waislamu imekuwa ya udhalili namna hii. Maluuni huyu hakutosheka, anamwambia Zaid bin Arqam ambaye ni sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema wallahi, kama sio huo uzee wako ambao akili zako zimepotea, mimi ningelikukata kichwa mie. Angalia jeuri ya watu hawa dhidi ya Bwana Mtume, dhidi ya masahaba na dhidi ya amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu mtu anakuambia kwa nini mnakumbuka mambo haya? Tukumbuke nini Waislamu? Ndani ya haya, ndani ya masala haya, ndani yake mna mafunzo mengi.
Kuna mambo mengi ambayo tunataka tujifunze sisi. Huu ndio uhuishaji wa dini ya Kiislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kutupa maarifa ya mapambano haya baina alhaqi walbatil. Na hawa ambao ni matwaghuti wa zama zile na matwaghuti wa zama hizi, Mwenyezi Mungu anasema wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ndugu zangu, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe. Kama tulivyozungumza, ziko riwaya zinasema majalisi hizi za Imamu al-Hussein zinahudhuriwa na malaikatu muqarrabin. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwelekee Mwenyezi Mungu, tuliza akili yako na nafsi yako, muombe Mwenyezi Mungu, tumuombe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka bilwahdaniyati al-kubra والمحمدية البيضاء والعلوية العليا وبجميع ما احتججت به على عبادك وبالاسم الذي حجبته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآل محمد واجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا يا رب العالمين، وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب يا ربي يا ربي. Unaiona hali ya ndugu zetu kule Falastini. Ya Rabbi, unawaona hawa matawaghuti ambao wanaiangamiza dunia. Ya Rabbi, ya Rabbi, ni wewe ndiye uliyomwangamiza Firaun. Kama vile ulivyomwangamiza Firaun, ya Rabbi, waangamize hawa matawaghuti. Mwenyezi Mungu, tuondolee bala hili na nakma hii ya watu hawa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, waletee adhabu min haithu la yahtasibun. Mwenyezi Mungu, wape ushindi watu wa mukawama wenye kusimama kupambana dhidi ya mafarai na hawa na mayazidi wa zama hizi. Ya Rabbal Alamin, sote tuliokuwepo hapa unaotuona sote tuna matatizo yetu, na katika matatizo ni magonjwa yetu. Ya Rabbi, ya Rabbi, bihaqi Zainab wa abiha wa ummiha, ya Rabbi, wa akhiha wa ikhwatiha, ya Allah, tuondolee maradhi yetu ya Rabbi, utupe shifa min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, sote tuna matatizo. Mwenyezi Mungu, tuondolee matatizo yetu. Mwenyezi Mungu, tuna shida ya kimaisha, fakr. Mwenyezi Mungu, tuondolee kila aina ya fakr, iwe ni fakri ya kitabia, iwe ni fakri madi. Mwenyezi Mungu, tuondolee kila aina ya ufukara ya Rabbal Alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.